Sana Mheshimiwa, karibu sana. Ninajua wote mnampenda, wote mikono juu, wote mikono juu kwa Lissu, wote mikono juu. Karibu sana Mheshimiwa mgombea urais, karibu sana rais unayesubiriwa kuapishwa. Karibuni sana kipenzi cha watu, lakini tumekusubiri kwa muda mrefu. Karibu sana, karibuni sana mheshimiwa.
Asante Ngara, asante sana. Nawashukuru kwa kuja kwenye mkutano huu. Lakini kabla hatujaenda mbali, tumepata taarifa za msiba wa baba mzazi wa mgombea wetu wa udiwani hapa Ngara mjini, Mzee Malingumu nasikia. Sasa naomba kwa niaba ya ujumbe wangu, kwa niaba ya chama chetu, tuwape pole wafiwa, tumpe pole na faraja mgombea wetu wa udiwani Harriet. Nimeambiwa na yeye yuko hapa, sijui kama yuko wapi. Pole sana mama, pole sana, na wafikishie pole zetu wote nyumbani. Pole sana. Poleni wananchi wa Ngara, na poleni kwa yote ya miaka hii mitano. Ndugu zangu, niliposikia ile hotuba ya Rais Magufuli kwamba hatapeleka chakula, si ndio anavyosema, hatapeleka chakula mahali popote, ilinifanya nifikirie kidogo, na ni vizuri watu wa nchi yetu wakafahamu mambo haya kwa upana wake. Rais anaposema hatapeleka chakula kwa watu wenye njaa, maana yake ni nini hasa? Rais anaposema hatasaidia waliopata maafa ya tetemeko la ardhi kwa sababu yeye hajalileta, limesababishwa, ni natural disaster kama alivyosema, hatapeleka msaada kwa sababu hajaleta tetemeko, maana yake ni nini hasa? Sasa naomba niseme mawili kuhusiana na hii habari hii. Tulipata uhuru sisi mwaka 1961, ni sawa sawa? Mwaka 62, mwaka uliofuata baada ya uhuru tu, nchi hii ilikumbwa na balaa kubwa la njaa. 62, 63 ulikuwa mwaka wa njaa kubwa katika Tanganyika wakati huo. Na rais wetu Nyerere alikuwa amekaa mwaka mmoja madarakani, akafunga safari kwenda Marekani, kwenda kumwona Rais Kennedy kuomba chakula ili watu waliokuwa wamekabiliwa na njaa katika nchi yetu wapate msaada wa njaa wa chakula. Kwa mwaka 62, 63, kama kuna wazee walikuwepo hapa wakati huo watawaelezeni, na mimi nawaambia, nawakumbusha, huo mwaka wa kwanza na wa pili baada tu ya uhuru tuletewa chakula ambacho baba wa taifa alikifuata Marekani. Tukaletewa chakula tukagawanywa, watu wakapona njaa. Mwaka 74, mwaka 1974 kilikuwa kipindi kingine cha njaa kubwa. Nilikuwepo, nishazaliwa tayari. Njaa kubwa. Na rais wetu alienda Marekani tena na Canada, akaenda kutuombea msaada wa chakula, na chakula kikaletwa kikagawanywa katika maeneo yote yaliyokuwa na uhaba wa chakula, yaliyokuwa na njaa, watu wakapona njaa. Mwaka 84 nikiwa kidato cha pili, niko sekondari, kulikuwa na upungufu mkubwa wa chakula. Nyerere alikuwa bado rais na alienda kutafuta chakula, tukapona njaa. Na mwaka 97, 98 El Nino iliharibu mazao ya chakula nchi nzima, kukawa na upungufu mkubwa. Rais Mkapa akaenda nje kutafuta chakula, watu wakapona njaa. Na miaka ya Kikwete, kila wakati kukiwa na upungufu wa chakula, serikali inagawa chakula cha njaa au inaleta chakula cha bei nafuu ili watu wanunue wapone njaa. Hiyo ndio kazi mojawapo ya kazi za rais, ni kusaidia watu wenye shida, na imetungiwa sheria. Tuna sheria inayoweka utaratibu wa namna ya kusaidia watu panapotokea balaa kama tetemeko la ardhi au mafuriko au njaa au matatizo mengine ya kibinadamu. Tuna sheria itunga, imetungwa na bunge, mimi nikiwa mbunge. Kwa sio kwamba ni fadhila ya rais, sio kwamba ni mapenzi ya rais. Kama rais ana wajibu, wajibu ni lazima atusaidie tunapopata matatizo kama haya. Sasa Magufuli anafikiria hivi, anafikiria kwamba neno linalotoka kwenye kinywa chake hiyo ndiyo sheria ya Tanzania. Kwa hiyo akisema hatoi chakula na chakula hakitoka. Mnanipata? Akisema siwajengei shule kwa sababu hamkunipigia kura, hawajengei. Akiamua kubomolea watu nyumba kama ambavyo amefanya nani, anabomoa, kwa sababu haelewi maana ya kuwa rais. Haelewi na hajawahi kuelewa. Ndio maana anafikiria muda wote, anafikiria ni yeye. Jana Tabora Kaliua alikuwa anasema hii barabara msingemchagua Profesa Kapuya mbunge wakati ule nisingeijenga, kwa sababu anafikiria pesa za nchi hii ni mali yake binafsi. Ndio maana akiamua kujenga uwanja wa ndege nyumbani kwake anajenga, anampa mtu ambaye ameoa naye nyumba moja, familia moja, ndio mkandarasi wa uwanja wa ndege wa nyumbani kwake. Na mwenye kulipa pesa, katibu mkuu wizara ya afya, ni mpwa wake, mtoto wa dada. Kwa sababu anafikiria yeye ndio anamiliki Tanzania yaliyomo. Mtu huyu hajawahi kuelewa maana ya kuwa rais, ndio maana anaropoka namna hii. Ukiwa rais, baba wa taifa alitufundisha cheo ni dhamana, cheo ni dhamana. Sitatumia cheo changu kwa maslahi yangu binafsi. Magufuli haya mambo hayaelewi, anafikiri anatumiliki sisi wote. Wafanyakazi, sheria imesema wafanyakazi hawa mapolisi hawa waongezewe mishahara kila mwaka ili kuendana na uhali wa maisha. Magufuli kwa sababu anafikiria kila kitu mali yake, anasimama hadharani na kusema sitaongeza mishahara, naenda kujenga reli, sitajenga barabara. Fukuza wafanyakazi kwa sababu hawana vyeti, fukuza wale wasiokuwa na vyeti vya form 4, bomoa nyumba, ila wale walionipigia kura wa Mwanza, hao sitawabomolea, wengine wote bomoa. Sitapeleka msaada kwa waliopata tetemeko la ardhi. Huyu ni mtu anayefikiria kila kitu ni mali yake binafsi, na ndio maana ya mateso yote haya, ndio maana ya shida zote hizi. Kuna wafanyabiashara katika nchi hii wanaolisha majeshi yetu, wanaolisha magereza, wanalisha jeshi la wananchi, hawajalipwa kwa miaka mitano, miaka mitano. Watu wamefilisika kwa sababu serikali hailipi madeni yake wafanyabiashara wa ndani. Watu wamepata presha, wamekufa kwa sababu Rais anaamini pesa ya nchi hii ni mali yake binafsi. Ndio maana amemweka mpwa wake kuwa katibu mkuu Wizara ya Fedha na mlipaji mkuu wa serikali. Sasa mtu wa aina hii hapaswi kuongezwa miaka mingine mitano ya kuharibu, na mkimwongezea ataharibu zaidi. Nchi hii leo hii, wananchi wa Ngara, leo hii hatuna uhuru wa kusema. Tunaweza tukabishana juu ya Mungu hapa, lakini hatuwezi tukabishana juu ya Magufuli kwa sababu tunaogopa tutashughulikiwa. Ni rahisi kuzungumza habari ya Mungu kuliko kuzungumza habari ya Magufuli. Vyombo vya habari vyote, ukifungulia televisheni, kila kitu ni Magufuli. Mnanipata? Hakuna uhuru, hakuna sio bungeni, sio nje ya bunge. Nimetoka Rulenge sasa hivi, nilikuwa nawaambia wa Rulenge na nawaambieni nyewe wa Ngara, Magufuli mnafahamu alichofanya Askofu Severin Niwemugizi? Mnafahamu eh? Baba Askofu aliposema msimamo wa Magufuli juu ya katiba mpya hauko sahihi. Katiba mpya ni matakwa ya Watanzania. Kutafuta katiba mpya tumetumia mabilioni mengi ya pesa za umma. Alafu Rais Magufuli kuja kusema hiyo sio ajenda yake. Askofu Niwemugizi aliposema hivyo, akafuatwa na watu wa uhamiaji waliotumwa na Magufuli. Wakaja wakamwambia askofu, tuna mashaka na Utanzania wako, tuna mashaka na uraia wako, onyesha cheti cha babu yako cha kuzaliwa na cha bibi yako na cha baba yako na cha mama yako na cha kwako mwenyewe. Hivi watu wa Ngara, hebu tuelezane ukweli. Hivi Magufuli ukimwambia onyesha cheti cha kuzaliwa cha kwake, anacho? Anacho? Kwa nini anasumbua watu wa Tanzania wanaoishi mipakani? Imekuwa adha tu. Nasema uongo watu wa Ngara? Ukinyanyua kichwa hivi unagongwa, unaambiwa wewe sio raia. Mnanipata? Wameumizwa. Nikiangalia kila mmoja hapa, nafikiri kila mmoja amenunua kitambulisho cha 20,000 hapa. Eh? Wewe una mtaji, unauza ndizi hazifiki hata shilingi 5,000, unaambiwa toa kitambulisho, kama huna kinunue 20,000. Nakosea? Nakosea kina mama? Uwe malishe, uwe unauza nyanya, wewe uwe mfanyabiashara. Tena wafanyabiashara ndio kabisa wamefilisiwa na TRA. Sasa sisi tunasema tunataka tujenge nchi ambayo raia wake wana uhuru na wana haki, na tutengeneze nchi itakayojali maendeleo ya binadamu, maendeleo ya watu wake. Barabara ya kuja Ngara kutoka kule Nyakahura haifai, imebidi twende Rulenge, sio? Kwa sababu barabara haifai kabisa. Hii barabara kubwa inayotoka Dar es Salaam mpaka Rwanda haifai, hela hamna, isipokuwa hela za kujenga uwanja nyumbani, hizo zipo. Hela za kununua ndege ambazo hakuna mtu wa Ngara hapa anayepanda au kuna anayepanda, hizo hela zipo, hizo hela zipo. Ila barabara ya kwenu hapo Ngura bado mdogo. Sawa sawa jamani. Swala sio kwamba hela hamna, swala ni kwamba hela zinapelekwa kwenye miradi ambayo haina maana yoyote kwa wananchi, kama ujenzi wa kiwanja cha ndege Chato, kama kununua ndege ambazo tuliambiwa zitaleta watalii.
Hakuna inayokwenda Ulaya hata moja wanakotoka watalii. Hakuna inayokwenda Marekani hata moja wanakotoka watalii. Zote ziko humu humu. Alafu ukinani hivyo maendeleo, maendeleo. Mnapata? Kwa hiyo kwenye uchaguzi mkuu huu, ni fursa yetu sisi kumwambia Rais Magufuli na chama chake kwamba wapumzike. Tupate rais anayefahamu kwamba wajibu wa kwanza wa rais ni kuwa mfariji, ni kuwa mfariji mkuu wa watu wanapopata shida. Panapokuwa na kilio, unaenda kuhani kilio, huendi kusimanga waliofiwa. Penye shida unaenda kutoa faraja, sio unapeleka kejeli. Tupate rais atakaye kuwa mfariji mkuu, sio mkejeli mkuu. Tupate rais atakayetutendea haki, kwa sababu nchi hii imeacha kutenda haki. Tupate rais atakayeachia uhuru wetu wa kumkosoa ikibidi, wa kuikosoa serikali yake ikibidi, wa kumpinga ikibidi. Mnanipata? Kwa hiyo huo ndio ujumbe wetu ndugu zangu. Tuchagueni, pigeni kura ya diwani. Harriet, naomba unyoshe mkono mama, pole sana. Sasa Harriet ni diwani wangu wa Ngara mjini, nyie mnasema. Na Bwana Joakim Deda ni mbunge wangu wa jimbo la Ngara, nyie mnasema. Na kwenye urais ni ama zangu ama za huyo anayejiita jiwe. Sasa nyie watu wa Ngara mtapiga kura ya jiwe ili mje mwambiwe hajaleta tetemeko,
Hapana,
eh? Ili mje mwambiwe hayo maneno ya kero na karaha. Naombeni sana kwenye uchaguzi mkuu huu, naombeni mnipe dhamana. Mimi nasema dhamana, dhamana ya kuwa rais wenu. Nitawatendeeni haki, na nitatendeeni haki kwa sababu mie mwenyewe nafahamu uchungu wa kutokutendewa haki. Ninafahamu uchungu wa kudhulumiwa, wa kuumizwa, halafu uambiwe hatutakutibu kwa sababu rais amesema hatatoa pesa ya kukutibu. Sio pole mie, pole sisi. Manake kila mmoja wetu hapa amepigwa, unakosea. Kila mmoja wetu amepigwa. Kwa hiyo ninafahamu maana ya kutokutendewa haki. Nitawatendeni haki. Nafahamu maana ya kufarijiwa unapokuwa na shida, kwa sababu nimepata faraja kubwa, nitibiwa kwa misaada yenu, watakuwa mfariji wenu. Ninafahamu maana ya kwenye shida, kwa sababu nimekuwa kwenye shida. Ni hayo tu ndugu zangu. Naomba sasa, nimesema mchagueni Harriet kuwa diwani wetu, na wachagueni madiwani wengine wote wa Chadema katika kata zenu mbalimbali. Mchagueni Joakim Dedan kuwa mbunge wenu, na wachagueni wagombea wengine wenu wa ubunge kila mahali. Na kwenye urais tupate rais anayefahamu maana ya kuwa rais, sio huyu, sio huyu. Nawashukuruni sana na Mungu awabariki.